Usiyaruhusu macho yako yasinzie bila kuomba. Usikubali kulala bila kuomba. Jitie nguvu. Maombi ni dawa kwetu. Usikubali kulala bila kuomba. Maombi yatakusaidia mambo mengi. Unanisikia? Kuna vita huwezi kushinda bila kuomba. Kuna mambo huwezi kupenya bila kufanya maombi. Jitahidi kuomba, usipuuze. Maombi ni muhimu kwako. Unajua una hatima kubwa, unajua una vita kubwa, unajua kuna mahali unaenda. Hayo mambo unayoyaendea huwezi kuyapokea na kuyapata bila kufanya maombi. Jitie nguvu. Maombi ni nguvu zako. Maombi ni ujasiri wako. Omba, Mungu anasikia, Mungu atakusaidia. Kuna mambo utaenda kuona mipenyo inaenda kutokea katika maisha yako. Karibu tuingie kwenye maombi ya usiku. Ingie pamoja nami katika maombi ya usiku wa leo. Mungu atakusaidia. Maombi haya unaweza kaona ni ya kawaida, lakini kuna mambo mengi yanafungua. Kuna vitu vingi vinafunguka. Watu wengi wameona utukufu wa Mungu, wameona mkono wa Mungu kupitia maombi haya. Na shuhuda kede kede ambazo Mungu ametenda katika maisha ya watu. Huenda na wewe ikawa ni zamu yako hii. Inua tu imani yako. Inua mkono wako sasa, tukamshukuru Mungu kwa yale aliyoyatenda tangu asubuhi hata majira haya. Mungu ninakushukuru. Asante kwa sababu umetuepusha na mabaya. Adui alipanga ajali, Mungu katuwekea uzima. Adui alipanga tuaibike, Mungu katuwekea heshima. Nasema asante kwa sababu ya neema yako na kila sababu ya kushukuru Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya afya njema. Asante kwa ajili ya kutuepusha na kila ubaya. Asante kwa ajili ya matendo makuu ambayo umeyatenda katika maisha ya mtu huyu. Nakushukuru kwa sababu utaendelea kufanya. Nakushukuru kwa sababu utaendelea kuyajibu mahitaji yake. Hata sasa Bwana, ninaomba huruma zako na rehema zako. Yako mengi tumekosea, yako mengi tumejikwaa kama wanadamu. Ninaomba huruma zako, ninaomba rehema zako. Baba, mrehemu mtu huyu kwa mawazo yake, kwa matendo yake, kwa hisia zake, kwa chochote alichokifanya ambacho pengine kwa hicho Bwana ametenganishwa nawe, amekwazwa nawe. Baba, ninaomba huruma zako, ninaomba msamaha wako. Mrejee tena Bwana na kumpokea. Baba, mrehemu. Pengine aliwaza mabaya, pengine aliwaza kwa namna ambayo alihisi kwamba Mungu haupo au umemuacha, kwa magumu ambayo anayapitia na changamoto mbalimbali. Uko Mungu unaweza kukausha bahari ya mateso, bahari ya magumu yetu, matatizo yetu aliyosimama unaweza kuyaondoa, kama vile Musa ulivyompatia fimbo, ukamwambia Musa, mkononi mwako una nini alipoona magumu? Ukaambiwa Musa kwamba una fimbo, na Musa akachukua fimbo yake akapiga ile bahari, mambo yakagawanyika. Hata sasa Bwana umetupa fimbo ya maombi. Naomba Bwana ukagawanyishe kila magumu. Nasema katika ulimwengu wa roho, wewe ni Musa wa leo, unaweza kuyagawanyisha hayo magumu yaliyosema mbele yako. Unaweza kugawanyisha hiyo changamoto, unaweza kugawanyisha kila wakuu wa anga, unaweza kugawanyisha kila roho za kipepo na uchawi, mashambulizi na mafatilizi yanayokuandama, magonjwa kila namna na udhaifu mbalimbali ambao umesimama juu yako, na uondoa kwa jina la Yesu. Natuma fimbo ya kiroho iende ikapige kila madhabahu za giza. Ewe roho ya uharibifu, ewe roho ya kukata tamaa, roho ya hasira na uchungu, ondoka ndani ya mtu huyu. Achia maisha yake, achia mipenyo yake, achia watu wake, achia kibali chake, achia vitu vyake. Kuna mtu unatamani uende mahali, uende kufanyikiwa kwenye jambo fulani, unatamani ufike sehemu fulani, unatamani mkono wa Mungu kubebe. Pokea neema hiyo, pokea nguvu hiyo usiku wa leo. Anga lifunguke, anga lifunguke. Kila uzito wa maombi na uondoa kwa jina la Yesu. Roho ya kukatisha tamaa, ugumu wa kuomba, toka, toka. Ewe roho ya giza unayekamata kinywa hicho, anatamani kuomba, anajikuta anapiga miayo, anatamani kuomba, anajikuta maneno yanabadilika, baada ya maombi yanakuwa maneno machafu. Nafuta hiyo roho ya giza, toka, toka, hauna mamlaka. Ewe roho ya chafu, ewe roho ya giza, ewe roho ya kuzimu, ninakuondoa. Toka, achia familia, achia nyumba hiyo. Ninakomboa kila mahali, nakomboa anga lote, nakomboa usiku wote. Ndoto mbaya nazifuta, mawazo mabaya nafuta, kila roho ya giza inayotuma usiku, ndoto za majinamizi, ndoto za majini mahaba, ndoto za kuzimu, ndoto za kuibiwa, ndoto za kuokota pesa tu alafu haina moja, nakataa kwa jina la Yesu. Kila agano la giza lililosimama nawe, linalokuzuia, linalokufungia, likuachie. Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Pokea roho ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Endelea kuomba, iko nguvu ya Bwana, huko mkono wa Bwana unakusaidia. Utaenda kuona wepesi, utaenda kuona kufunguliwa, uzito wote unakuachia sasa. Anza kudai haki yako, hayo mahitaji yako peleka kwenye mahakama ya kiroho. Mwambie Mungu, nimekata rufaa kila magumu ambayo adui aliyasimamia, nakata rufaa na kuja kwenye mahakama yako ya haki. Bwana, naleta mahitaji haya, naleta hiki na kile ambacho Bwana ni haja moyo wangu. Mungu usinyamaze usiku wa leo. Baba, sijalala.
Baba, sijanyamaza, naleta mahitaji haya, nainua mahitaji haya Baba, yapokee. Pokea hitaji la mtu huyu, pokea haja moyo wake. Ana mambo mengi anatamani umsaidie. Mwingine anatamani akue kiroho, adui amezuia ashindwe kukua kiroho, ashindwe kuinuka kiroho, na kataa hiyo roho ya giza. Mwingine uzao wake anatamani uombewe, naombea uzao wako, naombea familia yako, naombea tumbo lako, naombea kwa jina la Yesu, pokea neema. Mwingine ni baba unanisikia, unatamani Mungu akusaidie katika mambo yako ya uchumi, unatamani Mungu akusaidie katika miradi yako na kazi yako. Naombea kiti chako, naombea uchumi wako, naombea duka lako. Mama, baba, binti unayenisikia, pokea ufungulivu, pokea neema katika jina la Yesu. Mungu akutane na wewe, kila gumu lilokukamata likuachie kwa jina la Yesu. Gusa mahali panapokusumbua, ewe adui uliyeleta magonjwa, uliyeleta hofu, uliyeleta mateso, uliyeleta maumivu, ninakuamuru toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Toa vitu vyako, toa maumivu yako, toa mashambulizi yako katika jina la Yesu. Kila mashambulizi ninayaondoa ndani yako, ninayakemea ya kuachie kuanzia sasa. Pokea kufunguliwa, pokea neema, pokea kibali, pokea nuru, pokea ushindi katika jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, akutendee mema. Naamini kwamba utaenda kuona mkono wa Mungu zaidi na zaidi. Endelea kurudia maombi haya, utaenda kuona Mungu akikufungua. Ni usiku mzuri ambao Mungu ametupa. Mungu akupe usiku mwema, Mungu akupe kibali. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia, na hakika Mungu amekutendea mema. Usiku wako umebarikiwa, utaenda kuwa na asubuhi njema, utaenda kuwa na wakati mzuri, na utaenda kuona utukufu wa Mungu, ukalale kama mtoto mchanga katika jina la Yesu. Wewe unayetamani na kusikia amani ndani ya moyo wako, kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya kusapoti Injili au sadaka yako ya shukrani, karibu kwa namba hiyo iliyoandikwa sadaka au namba hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Mungu atakubariki na ataibariki sadaka yako, maana sadaka ni chochote ambacho Mungu amekupa neema. Lakini pia unayenifuatia kwa njia ya mitandao ya kijamii, usiache kusubscribe na kunifollow zaidi kwenye mitandao mingine, ikiwa TikTok kwa kuandika Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa, pamoja na YouTube kwa kuandika Maombi ni Dawa. Kama upo YouTube wakati huu, bonyeza alama hiyo ya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho na ulike mahali hapo ikiwa umebarikiwa na huduma hii. Mungu akubariki, akutendee mema, uwe na wakati mzuri.